Tembo.
Jehova Jire TV, we shine together.
Jobe.
Ndugu.
Jari kabisa.
Bwana, mchezo umetamatika, mmeibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Tembo. Ilikuwa ni vita ya ndugu.
Kweli vita ya ndugu na vita ilikuwa kubwa sana.
Wanyamapori.
Watu watapiga, wataongea sana, lakini tulikuwa kwenye vita kubwa sana. Ukiangalia ndugu zetu jana wamecheza hadi na vipofu lakini wameshinda goli 5. Vipofu wamefunga jana. Lakini timu ya leo ilikuwa mechi ilikuwa ni ngumu sana. Mpaka tunapata hizi goli 4. Wale Tembo walikuwa wamekuja kwa ajili ya kututoa. Walikuja kabisa na mchezo walikuwa na uhitaji. Hizi goli 4 hazikustahili kuzipata. Walikuwa na uhitaji mchezo, lakini kwa sababu Simba ni kubwa, wametumia ukubwa wake. Ukiangalia strike ambazo zilizoletwa zina uchu, ndio matokeo yalikuwa hayo.
Mlipata mabao mawili ya haraka haraka, lakini baadaye ngoma ikawa kama ngumu hivi mpaka mwishoni mkapata tena mabao mawili ya haraka haraka. Hapa kati hapa mlikuwa mnawaza nini kujua?
Haiwezi kuwa rahisi kwa sababu tumekutana Matembo.
Kwa sababu kama ulisema vita ya wanyama, vita ya wanyama siku zote kila mtu anamuinda mwenzie. Simba alikuwa anamuinda Tembo na Tembo naye alikuwa anatuinda. Baada ya kumpiga mbili akawa anajiuliza maswali, imekuwaje hawa watu mpaka wamenipiga? Kwa hiyo akatafuta defense na wala akaidhibiti, lakini mwisho wa siku benchi akafanya kazi yake, kafanya sabu, umeona mambo yalivyobadilika, timu imefanya vizuri kama kawaida.
Bwana, NBC Premier League inarejea, mnaelekea sasa mkoani Kigoma dhidi ya Mashujaa, wakati huo watani zenu wakielekea Bukoba kule kwa ajili ya kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Kwa upande wenu, matarajio yenu sasa kuelekea mzunguko wa pili wa NBC upoje?
Matarajio mazuri kwa sababu mpaka dakika hii timu unaiona kabisa inacheza kitimu. Yaani hii ndio timu ambayo tulikuwa tunaitaka sisi Simba. Kwa hiyo na Kigoma kwa tusubirie kwamba timu inakuja na inakuja na moto mwingine tena. Sio timu ile ya kusuasua. Wachezaji unaona kila mtu anaitamani mechi. Yaani mechi ya leo ni kweli kwamba ni Fred ni kwamba alikuwa anatamani afunge, lakini karibia mabeki sita wanamkaba mtu mmoja. Kwa hiyo alikosa nafasi, lakini ametoa assist na vile ameonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa kimataifa na anastahili kucheza Simba. Kwa hiyo wajiandae huko.
Jehova Jire TV, we shine together.